Ameona yeye ndio ameokoka sasa hivi.
Tabia kama hiyo ni mbaya bana.
Eh.
Eti unaonyesha watu vile unatoa. Fungu la kumi uonyeshi watu.
Wa wa.
Fungu la kumi unafaa kutoa kisiri, wewe na roho yako na Mungu wako.
Eh. Eh. Eh.
Sasa unapata mtu ameenda kanisani, ameshika kaelfu hapa, alafu anapeleka huko anasema, "Oh, nipe change.
Eh. Na suti tu amevaa masuti tu hivi.
Toa 100 hapo unirudishie 900."
Kwa kanisa mimi sijaona mtu akitoana change. Kama umetoa umetoa, ni roho yako imetoa.
Ah, kuna wengine wanataka kuonyesha watu wako na 1,000.
1000. Eh.
Hiyo ni tabia mbaya.
Kai.
Toa kulingana na moyo wako vile.
Vile unataka kutoa.
Mwenye ametoa hiyo pesa mingi na kujionyesha huko eti umetoa mingi, na mwenye ametoa shilingi 10 ama moja amebarikiwa kuliko wewe unajionyesha.
Eh. Mm. Ah. Wenye ametoa milioni.
Hey.
Yeah.
So hiyo tabia ni mbaya.
Oh.
Watu tuache tabia ya kujionyesha kanisani kwamba wewe unajiweza, wewe unajua kufaa, wewe unajua kufanya.
Eh. Eh.
Vitu kama hizo zimepitwa na wakati.
Ndio maana.
Ndio maana hata watu wengine unajua wameacha kwenda kanisa kwa sababu hiyo mambo ya masengenyo.
Mm. Masengenyo, masengenyo. Eh.
Masengenyo, unapata mtu ako kwa kwaya kabisa anaimba hapo, lakini akitoka pale nje vituko anafanya.
Anadansi, anadansi lakini ndani roho inawaka moto. Eh.
Mtu akimkosea anasema nitaacha, acha niweke Ukristo kando. Ukristo kando kivipi sasa?
Eh. Sio vizuri.
Hiyo mambo ni tabia mbaya.
Hiyo sio vizuri.
Tabia mbaya kabisa. Halafu kanisa ni roho yako.
Kanisa ni roho yako. Yeah. Hiyo ndio.
Enda ukiwa unajua unaenda kuabudu Mungu, sio kujionyesha.
Mm. Mm.
Ufae matambara, ufae suti, ufae nini, hiyo ni uwezo wako, uwezo wako.
Mm. Hiyo ni juzo wako. Yeah. Yeah.
Usianze kuingilia uwezo ya mwingine. Huyu leo wacha tuone amevaa aje. Huyu leo wacha tuone amefunga nywele aje.
Hiyo sio kanisa.
Tabia mbaya kabisa.
Hiyo sio kanisa.
Achana na hiyo tabia.
Ah.
Enda kanisa ukiwa umebeba Biblia kweli, unaenda kutubu zile dhambi umefanya the whole week.
Ah.
Hiyo ndio naambia watu. Achana na hii mambo ya kwenda kanisani ukipima watu wengine. Kuna watu wameacha kanisa juu yako.
Jamaa kuongea kuongea hivi.
Hmm?
Mm.
Umeongea mingi, umemsengenya, umemfanya nini mpaka ameacha kanisa juu yako. Hiyo dhambi inahesabiwa kwako.
William. We, wacha niangalie hii shamba hivi.
Hmm?
Hiyo mambo unaongea ni mazuri.
Sasa hiyo ni tabia mbaya.
Eh, hiyo nimesikia.
Ukitoka kanisani sio kuingia kwa shamba.
Mm. Eh, mimi siingii kulima, mimi naona tu kama
Enda kwa nyumba utulie. Hata hiyo sio shamba. Ni mambo ya kusema onja kidogo baada ya kanisa si mzuri pia.
sio kuonja. Mimi naangalia tu shamba kama mahindi imekauka itolewe.
Eh? Shamba hapa. Si ni unaenda
Shamba ndio hiyo tu, hata vile unaangalia mahindi hivi.
kwa producer huko kwenda kuonja kidogo.
Hapana, hapana.
Hata tabia yako unaijua.
Hiyo hapana.
Hebu turudi hivi bana.
Ah, ameona yeye ndio ameokoka sasa hivi.
Tabia kama hiyo ni mbaya bana.
Eh.
Eti unaonyesha watu vile unatoa. Fungu la kumi uonyeshi watu.
Wa wa.
Fungu la kumi unafaa kutoa kisiri, wewe na roho yako na Mungu wako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapata mtu ameenda kanisani, ameshika kaelfu hapa, alafu anapeleka huko anasema, "Oh, nipe change.
Mm. Na suti tu amevaa masuti tu hivi.
Toa 100 hapo unirudishie 900."
Kwa kanisa mimi sijaona mtu akitoana change. Kama umetoa umetoa, ni roho yako imetoa.
Ah, kuna wengine wanataka kuonyesha watu wako na 1,000.
1000. Eh.
Hiyo ni tabia mbaya.
Kai.
Toa kulingana na moyo wako vile.
Vile unataka kutoa.
Mwenye ametoa hiyo pesa mingi na kujionyesha huko eti umetoa mingi, na mwenye ametoa shilingi 10 ama moja amebarikiwa kuliko wewe unajionyesha.
Mm. Mm. Ah. Wenye ametoa milioni.
Hey.
Yeah.
So hiyo tabia ni mbaya.
Oh.
Watu tuache tabia ya kujionyesha kanisani kwamba wewe unajiweza, wewe unajua kufaa, wewe unajua kufanya.
Mm. Mm.
Vitu kama hizo zimepitwa na wakati.
Ndio maana.
Ndio maana hata watu wengine unajua wameacha kwenda kanisa kwa sababu hiyo mambo ya masengenyo.
Mm. Masengenyo, masengenyo. Eh.
Masengenyo, unapata mtu ako kwa kwaya kabisa anaimba hapo, lakini akitoka pale nje vituko anafanya.
Anadansi, anadansi lakini ndani roho inawaka moto. Eh.
Mtu akimkosea anasema nitaacha, acha niweke Ukristo kando. Ukristo kando kivipi sasa?
Mm. Sio vizuri.
Hiyo mambo ni tabia mbaya.
Hiyo sio vizuri.
Tabia mbaya kabisa. Halafu kanisa ni roho yako.
Kanisa ni roho yako. Yeah. Hiyo ndio.
Enda ukiwa unajua unaenda kuabudu Mungu, sio kujionyesha.
Mm. Mm.
Ufae matambara, ufae suti, ufae nini, hiyo ni uwezo wako, uwezo wako.
Mm. Hiyo ni juzo wako. Yeah. Yeah.
Usianze kuingilia uwezo ya mwingine. Huyu leo wacha tuone amevaa aje. Huyu leo wacha tuone amefunga nywele aje.
Hiyo sio kanisa.
Tabia mbaya kabisa.
Hiyo sio kanisa.
Achana na hiyo tabia.
Ah.
Enda kanisa ukiwa umebeba Biblia kweli, unaenda kutubu zile dhambi umefanya the whole week.
Ah.
Hiyo ndio naambia watu. Achana na hii mambo ya kwenda kanisani ukipima watu wengine. Kuna watu wameacha kanisa juu yako.
Jamaa kuongea kuongea hivi.
Hmm?
Mm.
Umeongea mingi, umemsengenya, umemfanya nini mpaka ameacha kanisa juu yako. Hiyo dhambi inahesabiwa kwako.
William. We, wacha niangalie hii shamba hivi.
Hmm?
Hiyo mambo unaongea ni mazuri.
Sasa hiyo ni tabia mbaya.
Eh, hiyo nimesikia.
Ukitoka kanisani sio kuingia kwa shamba.
Mm. Eh, mimi siingii kulima, mimi naona tu kama
Enda kwa nyumba utulie. Hata hiyo sio shamba. Ni mambo ya kusema onja kidogo baada ya kanisa si mzuri pia.
sio kuonja. Mimi naangalia tu shamba kama mahindi imekauka itolewe.
Eh? Shamba hapa. Si ni unaenda
Shamba ndio hiyo tu, hata vile unaangalia mahindi hivi.
kwa producer huko kwenda kuonja kidogo. Hata tabia yako unaijua.
Hapana, hapana. Hiyo hapana.
Hebu turudi hivi bana.
Ah,